Mzee wa Kilinge, kikao cha kufunga mwaka huu sasa ni mwezi wa 11 Novemba hii. Watu wanafanya vikao vingi sana, hatimaye hizi timu zetu za Tanzania zinafanya pia vikao. Hatujasikia Young Africa lini wanafanya kikao, lakini Simba Sport Club wahasimu wenu na wenzenu wa upande wa pili, mapema sana siku ya Jumapili wao wanafanya kikao cha mabadiliko, kikao cha tathmini ya timu yao tangu imeanza mwaka huu mpaka kuelekea mwisho wa mwaka, nini kifanyike, nini tubadilishe. Nyinyi upande wenu hatujasikia chochote. Nini labda tutarajie upande wa Young Africa?
Kwanza unatukosea ndugu mwandishi, wewe unatukosea, unaamua kututusi.
Sijawatusi, nimeuliza.
Sisi hatuna vikao. Sisi hatuna vikao. Tulifanya mkutano mkuu wa mapato na matumizi wa mwaka. Umeelewa vizuri? Na tumefanya kabla ligi haijafanyaje? Ijaanza. Sijui unaelewa vizuri? Bajeti, tukapitisha bajeti. Yaani ule mkutano ulijibeba vitu vingi. Bajeti ya klabu, umeelewa, mapato na matumizi tujue, na tunauendea msimu mpya, tunajua tunaenda na bajeti gani na kiasi gani tumpata na hasara gani tuliyopata msimu uliopita na faida ipi tu ambayo tuliopata msimu uliopita. Sawa? Maana yake na ikaja na taarifa ya uwekezaji wa timu yetu. Yani isa na gharama, umeona bwana, ya timu yetu shingapi? Thamani yani. Nikisema hivyo ndio mtaelewa, labda mtaelewa. Thamani ya klabu ya Young Africans bilioni 100. Umeelewa vizuri eh? Pale. Yani hiyo sio ndo thamani ya moja kwa moja. Yani makadirio ya awali bilioni kuanzia bilioni 100.
Hayo ni makadirio.
Makadirio ina maana zaidi ya hapo.
Maana wengi walitafsiri tofauti.
Nisikilize vizuri, zaidi ya hapo, yani sijui hujaelewa.
Nakuelewa mzee.
Yani kilichosomwa pale, unasoma hatua ya kwanza, fezi ya kwanza, thamani ya klabu ni bilioni 100 ya awali. Lakini sio hapo, zaidi ya hapo. Inaweza ikawa zaidi ya hapo. Unaweza kusikia bilioni 400. Umeelewa vizuri? Bilioni 500. Tunakoenda.
Simba.
Kwa sababu kama bajeti sisi wenyewe ni bilioni 30 na, umeelewa vizuri? Sisi wenyewe bila mwekezaji. Haya, unasemaje hapo sasa? Yaani sisi wenyewe hela tunayoweza kuunganisha tumeipata hapa, tumeipata pale, tumechukua hapa, mdhamini huyu, mdhamini huyu. Ni bilioni 30 na, umeelewa vizuri? Bajeti ya mwaka. Maana yake utashindwaje kuweka thamani yako kilabu kwamba ina bilioni 500 labda? Na mimi nakwambia bilioni 100 ni makadirio, ni ndogo Yanga Afrika. Wewe subiri, si tutakuja hapa alafu utakuja kunioji. Mimi nakwambia hii ni ndogo hii. Yaani hii ni awali tu, hatua ya awali tu. Lakini nakuja tena kubwa kuliko. Sasa hawa wanafanya kikao hiki, ndio kikao, kwa sababu mkutano huwezi kufanya wakati ligi inaendelea na katikati ya ligi unaenda kufanya mkutano wa bajeti. Bajeti hiyo na bajeti nini sasa? Huku ulikoanzia huku ulipata wapi hela? Nakuuliza, huku ulikoanzia ulipata wapi hela? Yaani wewe hela usajili ulipata wapi? Wakikuuliza au mtu akikwambia bwana ukisema tumeenda kukopa hii hela, inabidi wakikwambia hatutaki na ligi inaendelea. Umeelewa vizuri? Hawa ni mbana, nakwambia viongozi wa Simba inabidi wafungiwe ndani, wachukuliwe, wapelekwe Monduli kule, wakapigwe bakora sana za makalio.
Viongozi wa Simba.
Akili ikae vizuri. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Wenyewe kwa wenyewe kwanza leo wameitana wehu. Viongozi wenyewe.
Viongozi wenyewe.
Wewe hujasikia Magoli? Anakuambia viongozi wenzake wapo machizi.
Magori kabisa.
Magoli huyu kwani hujamsikia Clown na chombo cha habari ambayo kinamhoji Clown? Yaani wewe unabaki kukutaja wewe unashindwa. Ilikuwa yani kasema kabisa. Unajua watu wasichokijua sasa mimi nataka niwaambie niwasanue. Mo yuko na timu.
Mo hayuko na timu.
Mo yuko na timu. Serikali wamemweka kibano. Hii ndio tunakwambieni. Serikali wamemweka kibano. Ngoja nizunguke kwenye kiti changu kwanza.
Mo tajiri wa Simba Sport.
Sio tajiri yule mchwala mwizi tapeli.
Mo ambaye jana tu tumetoka kuongea na Shabani ametuambia kwa timu anatakiwa apate tajiri kama yule na hawataweza kumshusha.
Shabani umaskini wake. Unajua Shabani mdogo wangu. Mimi mwenyewe maskini. Lakini na wewe maskini wako hebu jishikilie. Yaani bado unakumbatia moto, unaweza huyu anaweza kanzalo mzazi wake kwa ajili ya anaokota mabibo. Mimi nakwambia Shabani huyu. Shabani tawi la mpira pesa na kaachiwa tawi ile linamfia tu.
Ndio mfia timu kweli kweli, kwa sababu
Yule sio mfia timu, yule mfia upumbavu. Unaona? Shabani mimi nakwambia mfia upumbavu. Yaani chukua hiyo alafu uondoke nayo, uende ukaitafune. Nakwambia, neno ninayokuambia, Mo kawekwa stop. Mo simuone kaja pale. Ganda tu lile. Au yani timu anayo Mangungu.
Timu kumbe na Mangungu.
Timu anayo Mangungu. Ndio aliyokuwepo nayo leo mkabidhi madaraka sasa hivi. Yaani mwenye mwanzo mwenye madaraka, serikali umwambia wewe ndo mwenyekiti wa hii klabu. Hakuna tuhitaji masuala ya bodi hapa. Vunjeni utawala, muwe kama kamati tendaji ya Yanga.
Hapo hapo ulivyozungumza umetaja serikali imemwambia Mangungu kwamba wewe ndio hivi. Serikali inakuwa na meno hapo kwa upande wa hizi timu zetu.
Sana sana sana. Lazima iwe na meno. Yaani lazima iwe na meno. Lazima iwe na meno. Kwa sababu huwezi kuanzisha taasisi yoyote bila kufuata miongozo ya serikali. Sawa? Na huwezi kuanzisha kampuni bila kwenda kusajili BRELA, RITA, Umela, Benti, ukapita umomoto. Sijui unaelewa vizuri. Maana yake sasa hiyo ni nini? Ni serikali ujue hiyo. Ni wasimamizi. Kuja na usome katiba na sheria ya Jamhuri ya Muungano na utaratibu nini kinataka. Yaani serikali katiba yao inasema maelezo iwe uwekezaji kuanzia 3 mpaka 7. Simba na mtu huyu mmoja. Alafu walichagua bodi na wakati bado hawajaenda kwenye uwekezaji. Wajakizi vigezo. Inakuwaje anachagua bodi? Alafu inakuwaje anachagua mwenyekiti wa bodi? Anatokaje katika upande wa uwekezaji ndo au mwenyekiti wa bodi? Yaani hapo anaweza kaitetea Simba au anaweza atetea maslahi yake yeye. Na ndio maana serikali wao kwa ajili ndio baba wakawasimamia hawa ili waende kwenye misingi, kwa sababu wameona Simba ni madunduka. Viongozi wa Simba kulilia madaraka. Sijui naelewa vizuri. Na ndio maana kikaa kiongozi mmoja nje, wa ndani na wa nje waelewane. Madaraka ndo wanawalevya. Hii yote hii kutokubadilisha zile sura za uongozi. Sura ni zile zile. Yaani wanataka kuniambia Tanzania nzima hii Simba ni viongozi ni wale wale tu wanaweza kuiongoza Simba. Yaani kama sasa wewe umenunua nguo zote design moja, kaniki ziko karibu pea 20. Ukivaa kaniki hii na kesho kavaa hii, mtu sasa sema hujaifua. Si ndio? Ndio sasa na viongozi wa Simba kama kaniki.
Kuna hata kikao cha siku ya Jumapili batili.
Sasa wewe kile kikao ile nani mkutano wa harusi. Kile sio kikao, ule mkutano wa harusi. Simba anafanya mkutano wa harusi, uliona wapi sasa?
Mkutano wa mabadiliko, mkutano mkuu wa mabadiliko tena wa mwisho wa mwaka unafanyika Diamond Jubilee.
Wapi? Nisikilize kwanza. Kwanza wanafanya mabadiliko ndio ujue wale mambumbumbu na mandondonga na watu wa hovyo viongozi wa Simba. Yaani timu ipo kwenye mashindano, Jumapili inacheza mechi kubwa na mmetoka kutafunwa huku. Umeelewa vizuri? Alafu vile vile munyimu nafanya mkutano huku kuanzia sijui saa ngapi. Haya, hivi haya mkutano huo si inabidi viongozi lazima wawepo. Nakuuliza wewe.
Wamegawana majukumu. Kuna viongozi wameenda.
Unaganaje majukumu bwana? Nani kuja na majukumu pale? Inabidi awepo Mangungu, awepo. Kamati tendaji yote ya Simba pale, bodi yote lazima iwepo pale kwenye mkutano mkuu. Haya, unaganaje majukumu? Unaendaje huko? Alafu huku maswali na majibu, nani anajibu? Nani atatoa maelezo kamili? Watu nataka waone kamati tendaji yote mitimia hapa. Ndio maana nakwambia Simba kuanzia viongozi wao na mashabiki wao, yani bora waende Milembe wakaugue, alafu wa Milembe waje huko wanaweza kuisaidia Simba. Mimi nakwambia wallahi ya Mungu, mimi nakwambia. Yani kwa matendo jinsi wanavyofanyiwa, wanafanyiwa vitu ambayo yani havifai, hata chizi hawezi kufanyiwa vile, kupewa chakula jalalani. Eli ya chizi anaweza akafika jalalani akatoka chakula kuliko Simba, viongozi wa Simba wanaowafanyia madunduka nani wanachama wao. Yani kama ingekuwa sisi Yanga tunafanywa vile, mimi nakwambia ningetoka hapa ningeenda kumimina makofi yote pale Jangwani pale. Mimi nakwambia.
Basi tuweke nukta hapo, tuweke nukta mzee wa Kilinge hapo. Umetoa maelezo mazuri kabisa kuhusiana na hilo jambo. Shukrani sana.